Wa mwenyekiti wa chama cha UDA Johnson Muthama kuhudumu kama mwenyekiti wa tume ya huduma za bunge, yani PSC. Kama anavyotuarifu Shadrack Kareria, wabunge hao pia walijadili pendekezo la Rais William Ruto la kufanya marekebisho baadhi ya vipengele vya katiba.
I'm sorry for that.
Idadi kubwa katika bunge la kitaifa ilimuidhinisha mwenyekiti wa chama cha UDA Johnson Muthama kuhudumu katika nafasi ya mwenyekiti wa tume ya utendakazi wa bunge PSC, ambao ni kiungo muhimu katika shughuli za bunge.
Bwana Muthama tunampenda sana na tunamtakia kila la heri, lakini awe na jicho la tatu kuangalia pande zote kama alivyosema kiongozi wetu wa wachache katika bunge.
Wabunge kutoka katika upande wa walio wachache waliopinga uteuzi huo, ila upande wa walio wengi ambao ni upande wa Kenya Kwanza wakamuidhinisha.
And this particular commission is charged with the responsibility specifically of looking into the welfare of members, especially on the matter of services and facilities.
Wabunge hao vilevile walijadili mapendekezo ya Rais William Ruto kwa bunge akitaka baadhi ya vipengele vya katiba kurekebishwa. Ni mchakato ambao uliibua cheche za kisiasa, huku muungano wa Azimio ukiyapinga mapendekezo hayo, nao ule wa Kenya Kwanza ukiahidi kuunga mkono mswada huo utakapowasilishwa rasmi bungeni.
The president to imagine and think that NGCDF is unconstitutional and is to entrench in the constitution, that means, honestly speaking, that he is part and parcel of the problem that be developing that such important fund to the common mwananchi on the grounds. Honorable Speaker, we as Parliament, we must resist.
We are saying we would like cabinet secretaries to be responsible. We vetted those cabinet secretaries in this house. We approved them in this house. They must be accountable to this house. And that's why we want them here. And if our standing orders can provide a situation, can be tweaked to provide an opportunity for the cabinet secretaries to come here, even if for 1 hour, that cabinet secretary will not joke with Parliament.
Mwaka uliopita Rais William Ruto aliwaandikia spika wote wawili wa bunge la kitaifa na lile la seneti akiwapendekeza kufanya marekebisho ya katiba ili kubuni ofisi rasmi ya kinara wa upinzani, kuwaruhusu mawaziri kufika mbele ya bunge kila wanapohitajika, kuhalalisha pesa za CDF pamoja na kuhakikisha usawa wa kijinsia bungeni. Shadrack Kareria, Look Up TV.